Tuko na big consumption news kwa Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Chadema, kwa taarifa ambayo tuko nayo kwamba huenda kwa muda wote, kutokana pia na changamoto ambazo sasa hivi chama Chadema kimekuwa kikiingiliwa na mkumbo wa kuwa na utofauti kwa baina ya viongozi wa ndani wao kwa wao. Yani ni taarifa ambayo pia imezidi kutafuna sana mzizi wa chama hicho, kwa sababu kama wao kwa wao hawaelewani, maana yake inakuwa sio rahisi kuweza kutengeneza ama kuweka msimamo mkubwa katika chama cha Chadema, na hivyo kumekuwa na asilimia za watu tofauti tofauti kuamini kwamba huenda kwa muda wote Freeman Mbowe anaweza akajiuzulu kwenye chama hicho kama alivyokuwa nafasi yake ya kuwa kama mwenyekiti, basi muda wote anaweza akakiachia chama kwa kutokuwa mwenyekiti tena wa chama cha Chadema. Na yote kwa yote, kama kawaida, huwa anasema kabisa kwamba uchaguzi unapokuwa unakaribia, mambo mengi sana ambapo yanakuwa yanatokea, yani ndani ya chama cha Chadema, lakini pia hata katika vyama pinzani pia vimekuwa vikipata changamoto kama hiyo. Yani sio kwamba labda pengine kwa chama cha Chadema kwamba labda ni kibaya ama pengine viongozi hawajitambui, bali tu kunakuwa na baadhi ya changamoto ambazo huwa zinakumba vyama hivyo, hasa kipindi ambacho uchaguzi unapokuwa unakaribia, manake kunakuwa na ulafi madaraka, yani kila mmoja anatamani aweze kuwa katika nafasi ya juu na nafasi kubwa, ambapo ni lazima tu kutakuwa na mgongano. Basi mpaka sasa hivi ni kwamba tayari kuna mgongano katika chama Chadema, na hivi inazidi kuwapa wapinzani nguvu kwa kuzidi kuamini kwamba tayari chama kingine kimeweza kuwa weak. Kwa hiyo ni wao kama wao wanapata ile nguvu kabisa ya kuweza kukidominate na kuweza kuwachukua hata baadhi ya watu ambao pengine wanaweza kuwa na influence kubwa katika chama pinzani ama chama husika. Nafikiri cha msingi tukutane kwenye comment za hapa na pale, lakini kama kawaida, as always, hii ni Hatuboy Media. Unachotaka kufanya ni kuendelea kusubscribe, kulike na comment, lakini hii ni yetu sote. Usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.